Well guys, yani nakuambia Mark ameblunder tu mbaya. Mark ameblunder tu mbaya. Mna get? Sijui unajua watu mnafuatilia Neema, at least mnajua tunaongelea nini. Lakini Mark naye ameblunder tu mbaya. Yaani Mark unaangalia kwa hiyo episode ya Thursday, yani Mark ilikuwa tu aende apatane na Aizo, akishapatana na Aizo, Aizo amwambie sio yeye ako behind kuchoma nyumba yake, sio yeye ako behind your accident. Alafu amwambie ni Naomi because Aizo anatambua. Una get? Aizo anatambua. But sasa Mark anapiga piga tu masimu sheepishly bila kujali nani anasikiza nani asikize. So unacheki Naomi alichip in manze, akaharibu hiyo form. Anyways guys, welcome to this YouTube channel, and today I want us to talk about episode ya Monday. Of course Monday the 18th of August 2025, and I'm going to talk about various things. I'm going to talk about especially Neema and Naomi. Mnajua bana, mambo ni mengi, a lot is happening, a lot is going to happen on Monday's episode. Mambo inaenda kuchemuka. So guys, sail this boat with me. Acha tujue what's happening. So ukiona in the recent past, Neema has not been comfortable with Naomi. Truth be told, Neema hajakuwa comfortable na Naomi in the recent past. Ukiangalia episodes za wiki moja zenye zilipita, kuna venye Neema aligunduanga Naomi is behind accident ya nani? Ya Mark. And Naomi na Neema, there's something yenye Neema aliangalia kwa simu ya Naomi na akagundua Naomi is behind everything. Lakini unajua Neema pia naye amekuwa mjanjezi. Unajua Neema amekuwa akifanya vitu kama mtu mpuzi by the way. Pia yeye anaacha ujinga. Anakuwa na roho safi to an extent hawezi gundua hata manuks. Hawezi gundua hata manyoka. Hawezi gundua hata watu wenye wana backstab. So after amegundua hiyo riba, kitu yenye Neema amefanya ni kunyamazia kwanza, ajue venye mambo itaenda. So in the recent episodes, few episodes before, ukiangalia the past few episodes, utaona Neema hajakuwa comfortable around Naomi. Na pia Naomi anajua Neema yuko comfortable around her. Lakini Naomi kitu anajua deep down, anajua Neema doesn't know anything. Hajui vitu zenye Naomi anafanya. Kwa Monday episode kunaenda kuwa na wengine mbaya sana. Unakumbuka the last time Neema alitandika Naomi? Unajua Naomi anaogopa Neema ikifika kwa mapu pu pu. Mapanga sha sha sha. Mapanga le, mapanga le, mangumi le. Neema ni mnoma re. Naomi ikifika ni time ya mangumi, anajua Neema ni mnoma. Because the last time alitry kuingiza Neema kwa vita ya mkono. Buda, si mliona alidozosi, sijui ilikuwa wiki mbili ama ilikuwa how long. Ilikuwa noma. Alikuwa na patches kwa uso hivi, mangumi ile. Mapanga le. So literally Naomi doesn't want to involve herself kwa physical wars na nani? Na Neema. Lakini anajua akipiga vitu zake chini ya maji atamtoboa Neema. But again, bro, whether you like it or not, whether you like it, enda juu rudi chini, enda wapi, go south, go east, kitu inafaa ujuange tu. Bana, main character tu kwa any series ni main character. So whether you like it or not, Neema will still win at the end. In as much as ata win after struggling very much, because venye design yenye Naomi anafanya vitu zake, anahakikisha amezifanya chini ya maji to an extent that Neema, hata mtu akidoubt, mtu ana doubt, una doubt lakini you don't have that any, hauna proof ya doubt zako. Unaget? Hakunanga kitu mbaya kaa hiyo. Like you're doubting there is something wrong somewhere. And not even just somewhere. Ukiangalia tu hapa unaona hii ni makosa, lakini hiyo makosa yenyewe hauna evidence kuonyeshana ati hii ni makosa. Inakuanga kitu ingine mbaya sana. That's why unapata despite everything, Mark is aware partially that Naomi is up to something. Mark hata deep down unaonanga venye Mark ana behave around Naomi, is aware partially Naomi is up to something. Lakini deep down anajiuliza, hata kama niko aware she's up to something, now what is that something? Number one, hiyo ndio question. What is that something? Now number two, even if she's up to something, even if she's up to something, how do I prove that she's the one behind that something? Unaget? Now when Naomi alibuy ile shamba yenye ilikuwanga hiyo farm where Mark used to work, na akabuy ile nyumba ilikuwa ya nani, ya Isabel. She wanted to be so close to Neema, she wanted to be so close to Mark so that she can harm them more.
Because yeye nia yake ilikuwa akuje kwa life yao kuja kuleta distraction, because aliona hii side ingine bana, Karen ni mnoma juu, Karen ni mgenje. Akaona haezi ng'ang'ana na Karen juu hata ukiangalia venye Karen anamleta juu juu bana, ni noma sana, ni noma sana. Karen anamcommand kama mtoto, sasa amekuwa puppet wa Karen. So unaona mtu kama Neema kitu imemfanya ako kwa hizo situations zenye ako, hata that's why hawasikizani na Jojo. Una get? That's why Neema na Jojo wasikizani, because Neema amekuwa over good. Yaani umekuwa tu mzuri excess. Paka hata yani mtu hata akuja akudunge kisu, kesho bado unamsamehe na unamwambia kuja tuishi pamoja, kuja nikulishe. Una get? Bado hata mtu akikuwekea sumu, bado kesho wewe ndio huyo bado umemuita umemwambia kuja tudu hivi, kuja tuishi pamoja, kuja tufanye hivi. That's wrong bana. Usiweke kama fisi manyoka kama wao kwa life yako. Manyoks manze, usiwahi tolerate manyoks manze. Hiyo ni hatari because unaona venye Neema ametolerate Naomi inakuwa mbaya kwa life yake, because life yake sasa inakuwa ruined, pia relationship zake zinakuwa ruined. The other day umeona wamevurugana na Mark mbaya sana, hata ilikuwa inakaa ni as if wanaachana. Ilikuwa inakaa ni as if Neema hataki stories za Mark tena. Mpaka imefika point Mark is no longer romantic the way he used to be. Haya, angalia venye Neema sasa wamevurugana na Jojo juzi. Mpaka Jojo anamuuliza, "What kind of a mother are you?" No, the moment your daughter ama your son anafika mahali anakuuliza, "What kind of a parent are you?" Wewe jua tu bana, hapo na hapo mmefikishana mbali. So unapata Neema she's over good. Na hiyo kukua over good nayo inamcost a big deal. Cause utapata anahamiwa sana emotionally, physically, you are not settled, you are not comfortable, all relationships are ruined, everything is ruined. Unapata hakuna kitu ina flow na bado you are inviting the same same people to the same same table, inakuwa tricky sana. Hao watu watakupoison na watakumada manze. So kwa hii life manze, wewe juanga tu kitu moja, usiwahi invite manyoks kwa life yako, inakuanga noma manze, wanaweza kuletea mablanda zingine noma noma hapo huwezi get. Anyways guys, hiyo aside, that is what will be happening and that is what has been happening in terms of story na Neema na Naomi. So you guys keep on following manze. Mimi nitakuwa nahakikisha nimewaletea updates before and after to make sure that kila mtu anakuwa updated, hata wale wenye hawaja watch video ama wale wenye wamewatch video na bado wanahitaji some entertainment, ama tukuje to reiterate, we chat, we talk about the same. So guys, I'll be here to make sure that that matures, okay? So guys, keep it locked, make sure you subscribe to this channel, click the notification bell icon hapo chini. Acha tusonge pamoja tukiwa pamoja, si ndio? Acha tupatane kwa the next video. Guys, have an awesome weekend ahead. Well guys, yani nakuambia Mark ameblanda tu mbaya. Mark ameblanda tu mbaya. Mna get? Sijui unajua watu mnafuatilia Neema, at least mnajua tunaongelea nini. Lakini Mark naye ameblanda tu mbaya. Yaani Mark unaangalia kwa hiyo episode ya Thursday, yani Mark ilikuwa tu aende apatane na Aizo, akishapatana na Aizo, Aizo amwambie sio yeye ako behind kuchoma nyumba yake, sio yeye ako behind your accident. Alafu amwambie ni Naomi because Aizo anatambua. Una get? Aizo anatambua. But sasa Mark anapiga piga tu masimu sheepishly bila kujali nani anasikiza nani asikizi. So unacheki Naomi alichip in manze, akaharibu hiyo form. Anyways guys, welcome to this YouTube channel, and today I want us to talk about episode ya Monday. Of course Monday the 18th of August 2025, and I'm going to talk about various things. I'm going to talk about especially Neema and Naomi. Mnajua bana, mambo ni mengi, a lot is happening, a lot is going to happen on Monday's episode. Mambo inaenda kuchemuka. So guys, sail this boat with me. Acha tujue what's happening. So ukiona in the recent past, Neema has not been comfortable with Naomi. Truth be told, Neema hajakuwa comfortable na Naomi in the recent past. Ukiangalia episodes za wiki moja zenye zilipita, kuna venye Neema aligunduanga Naomi is behind accident ya nani? Ya Mark. And Naomi na Neema, there's something yenye Neema aliangalia kwa simu ya Naomi na akagundua Naomi is behind everything. Lakini unajua Neema pia naye amekuwa mjanjezi. Unajua Neema amekuwa akifanya vitu kama mtu mpuuzi by the way. Pia yeye anaacha ujinga. Anakuwa na roho safi to an extent hawezi gundua hata manuks. Hawezi gundua hata manyoka. Hawezi gundua hata watu wenye wana backstab. So after amegundua hiyo riba, kitu yenye Neema amefanya ni kunyamazia kwanza, ajue venye mambo itaenda. So in the recent episodes, few episodes before, ukiangalia the past few episodes, utaona Neema hajakuwa comfortable around Naomi. Na pia Naomi anajua Neema yuko comfortable around her. Lakini Naomi kitu anajua deep down, anajua Neema doesn't know anything.
Hajui vitu zenye Naomi anafanya. Kwa Monday episode kunaenda kuwa na wengine mbaya sana. Unakumbuka the last time Neema alitandika Naomi? Unajua Naomi anaogopa Neema ikifika kwa mapu pu pu. Mapanga sha sha sha. Mapanga le, mapanga le, mangumi le. Neema ni mnoma re. Naomi ikifika ni time ya mangumi, anajua Neema ni mnoma. Because the last time alitry kuingiza Neema kwa vita ya mkono, buda simuliona alidozosi, sijui ilikuwa wiki 2 ama ilikuwa how long. Ilikuwa noma, alikuwa na patches kwa uso hivi, mangumi ile, mapanga le. So literally Naomi doesn't want to involve herself kwa physical wars na nani? Na Neema. Lakini anajua akipiga vitu zake chini ya maji atamtoboa Neema. But again bro, whether you like it or not, whether you like it, enda juu rudi chini, enda wapi, go south, go east, kitu inafaa ujuange tu bana, main character tu kwa any series ni main character. So whether you like it or not, Neema will still win at the end, in as much as ata win after struggling very much, because venye design yenye Naomi anafanya vitu zake, anahakikisha amezifanya chini ya maji to an extent that Neema, hata mtu akidoubt, mtu ana doubt, una doubt, lakini you don't have that any, hauna proof ya doubts zako. Unaget? Hakunanga kitu mbaya kaa hiyo, like you're doubting there is something wrong somewhere, and not even just somewhere. Ukiangalia tu hapa unaona hii ni makosa, lakini hiyo makosa yenyewe hauna evidence kuonyeshana ati hii ni makosa. Inakuanga kitu ingine mbaya sana. That's why unapata despite everything, Mark is aware partially that Naomi is up to something. Mark hata deep down unaonanga venye Mark ana behave around Naomi, he is aware partially Naomi is up to something, lakini deep down anajiuliza, hata kama niko aware she's up to something, now what is that something? Number one, hiyo ndio question, what is that something? Now number two, even if she's up to something, even if she's up to something, how do I prove that she's the one behind that something? Unaget? Now when Naomi alibuy ile shamba yenye ilikuwanga hiyo farm where Mark used to work, na akabuy ile nyumba ilikuwa ya nani, ya Isabel. She wanted to be so close to Neema, she wanted to be so close to Mark so that she can harm them more. Because yeye nia yake ilikuwa akuje kwa life yao kuja kuleta distraction, because aliona hii side ingine bana Karen ni mnoma juu, Karen ni mgenje. Akaona haezi ng'ang'ana na Karen. Juu hata ukiangalia venye Karen anamleta juu juu, bana ni noma sana, ni noma sana. Karen anamcommand kama mtoto. Sasa amekuwa puppet wa Karen. So unaona mtu kama Neema kitu imemfanya ako kwa hizo situations zenye ako. Hata that's why hawasikizani na Jojo. Una get? That's why Neema na Jojo hawasikizani, because Neema amekuwa over good. Yaani umekuwa tu mzuri excess. Paka hata yani mtu hata akuja akudunge kisu, kesho bado unamsamehe na unamwambia kuja tuishi pamoja, kuja nikulishe. Una get? Bado hata mtu akikuwekea sumu, bado kesho wewe ndio huyo bado umemuita umemwambia kuja tudo hivi, kuja tuishi pamoja, kuja tufanye hivi. That's wrong bana. Usiwe kama fisi manyoka kama hao kwa life yako. Manyoks manze, usiwahi tolerate manyoks manze. Hiyo ni hatari because unaona venye Neema ametolerate Naomi inakuwa mbaya kwa life yake, because life yake sasa inakuwa ruined, pia relationship zake zinakuwa ruined. The other day umeona wamevurugana na Mark mbaya sana, hata ilikuwa inakaa ni as if wanaachana. Ilikuwa inakaa ni as if Neema hataki stories za Mark tena. Mpaka imefika point Mark is no longer romantic the way he used to be. Haya, angalia venye Neema sasa wamevurugana na Jojo juzi. Mpaka Jojo anamuuliza, "What kind of a mother are you?" No, the moment your daughter ama your son anafika mahali anakuuliza, "What kind of a parent are you?" Wewe jua tu bana hapo na hapo mmefikishana mbali. So unapata Neema she's over good. Na hiyo kukua over good nayo inamcost a big deal. Cause utapata anahamiwa sana emotionally, physically, you are not settled, you are not comfortable, all relationships are ruined, everything is ruined. Unapata hakuna kitu ina flow na bado you are inviting the same same people to the same same table. Inakuwa tricky sana. Hao watu watakupoison na watakumada manze. So kwa hii life manze, wewe juanga tu kitu moja, usiwahi invite manyoks kwa life yako. Inakuanga noma manze, wanaweza kuletea mablanda zingine noma noma hapo huwezi get. Anyways guys, hiyo aside, that is what will be happening and that is what has been happening in terms of story na Neema na Naomi. So you guys keep on following manze. Mimi nitakuwa nahakikisha nimewaletea updates Before and after, to make sure that kila mtu anakuwa updated, hata wale wenye hawaja watch video ama wale wenye wamewatch video na bado wanahitaji some entertainment, ama tukuje to reiterate, we chat, we talk about the same. So guys, I'll be here to make sure that that matures, okay? So guys, keep it locked, make sure you subscribe to this channel, click the notification bell icon hapo chini. Acha tusonge pamoja tukiwa pamoja, si ndio? Acha tupatane kwa the next video. Guys, have an awesome weekend ahead. Well guys, yani nakuambia Mark ameblunder tu mbaya. Mark ameblunder tu mbaya. Mna get? Sijui unajua watu mnafuatilia Neema, at least mnajua tunaongelea nini. Lakini Mark naye ameblunder tu mbaya. Yaani Mark, unaangalia kwa hiyo episode ya Thursday, yani Mark ilikuwa tu aende apatane na Aizo, akishapatana na Aizo, Aizo amwambie sio yeye ako behind kuchoma nyumba yake, sio yeye ako behind your accident. Alafu amwambie ni Naomi because Aizo anatambua, una get? Aizo anatambua. But sasa Mark anapiga piga tu masimu sheepishly bila kujali nani anasikiza nani asikize. So unacheki Naomi alichip in manze, akaharibu hiyo form. Anyways guys, welcome to this YouTube channel, and today I want us to talk about episode ya Monday. Of course Monday the 18th of August 2025, and I'm going to talk about various things. I'm going to talk about especially Neema and Naomi. Mnajua bana, mambo ni mengi, a lot is happening, a lot is going to happen on Monday's episode. Mambo inaenda kuchemuka. So guys, sail this boat with me. Acha tujue what's happening. So ukiona in the recent past, Neema has not been comfortable with Naomi. Truth be told, Neema hajakuwa comfortable na Naomi in the recent past. Ukiangalia episodes za wiki moja zenye zilipita, kuna venye Neema aligunduanga Naomi is behind accident ya nani? Ya Mark. And Naomi na Neema, there's something yenye Neema aliangalia kwa simu ya Naomi na akagundua Naomi is behind everything. Lakini unajua Neema pia naye amekuwa mjanjezi. Unajua Neema amekuwa akifanya vitu kama mtu mpuuzi by the way. Pia yeye anaacha ujinga. Anakuwa na roho safi to an extent hawezi gundua hata manuks. Hawezi gundua hata manyoka. Hawezi gundua hata watu wenye wana backstab. So after amegundua hiyo riba, kitu yenye Neema amefanya ni kunyamazia kwanza, ajue venye mambo itaenda. So in the recent episodes, few episodes before, ukiangalia the past few episodes, utaona Neema hajakuwa comfortable around Naomi. Na pia Naomi anajua Neema yuko comfortable around her. Lakini Naomi kitu anajua deep down, anajua Neema doesn't know anything. Hajui vitu zenye Naomi anafanya. Kwa Monday episode kunaenda kuwa na wengine mbaya sana. Unakumbuka the last time Neema alitandika Naomi? Unajua Naomi anaogopa Neema ikifika kwa mapu pu pu. Mapanga sha sha sha. Mapanga le, mapanga le, mangumi le. Neema ni mnoma re. Naomi ikifika ni time ya mangumi, anajua Neema ni mnoma. Because the last time alitry kuingiza Neema kwa vita ya mkono, Buda, si mliona alidozosi, sijui ilikuwa wiki mbili ama ilikuwa how long. Ilikuwa noma, alikuwa na patches kwa uso hivi, mangumi ile, mapanga le. So literally Naomi doesn't want to involve herself kwa physical wars na nani? Na Neema. Lakini anajua akipiga vitu zake chini ya maji atamtoboa Neema. But again bro, whether you like it or not, whether you like it, enda juu rudi chini, enda wapi, go south, go east, kitu inafaa ujuange tu bana, main character tu kwa any series ni main character. So whether you like it or not, Neema will still win at the end, in as much as ata win after struggling very much, because venye design yenye Naomi anafanya vitu zake, anahakikisha amezifanya chini ya maji to an extent that Neema, hata mtu akidoubt, mtu ana doubt, una doubt, lakini you don't have that any, hauna proof ya doubt zako. Unaget? Hakunanga kitu mbaya kaa hiyo, like you're doubting there is something wrong somewhere, and not even just somewhere. Ukiangalia tu hapa unaona hii ni makosa, lakini hiyo makosa yenyewe hauna evidence kuonyeshana ati hii ni makosa. Inakuanga kitu ingine mbaya sana. That's why unapata despite everything, Mark is aware partially that Naomi is up to something. Mark hata deep down unaonanga venye Mark ana behave around Naomi, is aware partially Naomi is up to something. Lakini deep down anajiuliza, hata kama niko aware she's up to something, now what is that something? Number one, hiyo ndio question. What is that something? Now number two, even if she's up to something, even if she's up to something, How do I prove that she's the one behind that something? Unaget? Now when Naomi alibuy ile shamba yenye ilikuwanga hiyo farm where Mark used to work, na akabuy ile nyumba ilikuwa ya nani, ya Isabel. She wanted to be so close to Neema, she wanted to be so close to Mark so that she can harm them more. Because yeye nia yake ilikuwa akuje kwa life yao kuja kuleta distraction, because aliona hii side ingine bana Karen ni mnoma juu, Karen ni mgenje. Akaona haezi ng'ang'ana na Karen. Juu hata ukiangalia venye Karen anamleta juu juu, bana ni noma sana, ni noma sana. Karen anamcommand kama mtoto. Sasa amekuwa puppet wa Karen. So unaona mtu kama Neema kitu imemfanya ako kwa hizo situations zenye ako. Hata that's why hawasikizani na Jojo. Una get? That's why Neema na Jojo wasikizani, because Neema amekuwa over good. Yaani umekuwa tu mzuri excess. Paka hata yani mtu hata akuja akudunge kisu, kesho bado unamsamehe na unamwambia kuja tuishi pamoja, kuja nikulishe. Una get? Bado hata mtu akikuwekea sumu, bado kesho wewe ndio huyo bado umemuita umemwambia kuja tudu hivi, kuja tuishi pamoja, kuja tufanye hivi. That's wrong bana. Usiwe kama fisi kama manyoka kama wao kwa life yako. Manyoks manze, usiwahi tolerate manyoks manze. Hiyo ni hatari because unaona venye Neema ametolerate Naomi inakuwa mbaya kwa life yake, because life yake sasa inakuwa ruined, pia relationship zake zinakuwa ruined. The other day umeona wamevurugana na Mark mbaya sana, hata ilikuwa inakaa ni as if wanaachana. Ilikuwa inakaa ni as if Neema hataki stories za Mark tena. Mpaka imefika point Mark is no longer romantic the way he used to be. Haya, angalia venye Neema sasa wamevurugana na Jojo juzi. Mpaka Jojo anamuuliza, "What kind of a mother are you?" No, the moment your daughter ama your son anafika mahali anakuuliza "What kind of a parent are you?" Wewe jua tu bana hapo na hapo mmefikishana mbali. So unapata Neema she's over good, na hiyo kukua over good nayo inamcost a big deal, cause utapata anahamiwa sana emotionally, physically, you are not settled, you are not comfortable, all relationships are ruined, everything is ruined. Unapata hakuna kitu ina flow, na bado you are inviting the same same people to the same same table. Inakuwa tricky sana. Hao watu watakupoison na watakumada manze. So kwa hii life manze, wewe juanga tu kitu moja, usiwahi invite manyoks kwa life yako. Inakuanga noma manze, wanaweza kuletea mablanda zingine noma noma hapo huwezi get. Anyways guys, hiyo aside, that is what will be happening and that is what has been happening in terms of story na Neema na Naomi. So you guys keep on following manze. Mimi nitakuwa nahakikisha nimewaletea updates before and after to make sure that kila mtu anakuwa updated, hata wale wenye hawaja watch video ama wale wenye wamewatch video na bado wanahitaji some entertainment ama tukuje to reiterate, we chat, we talk about the same. So guys, I'll be here to make sure that that matures, okay? So guys, keep it locked, make sure you subscribe to this channel, click the notification bell icon hapo chini. Acha tusonge pamoja tukiwa pamoja, si ndio? Acha tupatane kwa the next video. Guys, have an awesome weekend ahead.